Kuwa pamoja nawe popote pale ulipo msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Wakati mzuri sasa wa kipindi cha Familia Bora, Nyumba Aminifu. Ni wakati mzuri wa kwenda kuziimarisha na kuzijenga ili zipate kuwa bora familia zetu. Kipindi ni Familia Bora, Nyumba Aminifu. Mada changamoto za malezi ya watoto na vijana katika ulimwengu wa leo. Changamoto za malezi ya watoto na vijana katika ulimwengu wa leo. Karibu sana msikilizaji, hii leo tutakuwa naye Bi Vumilia Mastana ambaye ni mke wa Katekista Castel Matimla kutoka hapa Dar es Salaam. Tutakuwa naye Bwana Pasco Maziku pamoja na mkewe Bi Melania Maziku, lakini pia tutakuwa na Mrs. Sofia Nyanda mjwahuzi kutokea hapa Dar es Salaam pamoja na Katekista Gabriel Jimu pamoja na mkewe, lakini pia basi tutakuwa naye Katekista Matimla ambao wote kwa pamoja tutaunganika nao wakiwa pamoja naye Mr. George Mapunda kutoka Jimbo Katoliki Moshi pamoja na mke wake Bi Monica Case. Lakini pia bila kumsahau basi hii ndio timu ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo. Lakini kwa kuanza kipindi chetu moja kwa moja basi wacha kwanza tupate kufunguliwa kwa sala na Bi Vumilia Mastana ambaye ni mke wa Katekista Castel Matimla. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Karibuni sana kwa ajili ya kutufungulia kipindi kwa sala.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa zawadi ya uhai uliotupatia. Tunaomba uwe nasi katika kipindi hiki cha Familia Takatifu. Tunapotafakari maada ya malezi chanya ya watoto, tunakuomba pia Baba uwe pamoja nasi tunapoanza maada mpya juu ya changamoto za malezi na ya watoto na vijana katika ulimwengu wa leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Asante sana Bi Vumilia kwa kutufungulia kipindi kwa sala. Mungu na akubariki sana.
Asante sana.
Haya, moja kwa moja basi ninakualika, karibu sana ili kusudi upate kutufikisha katika kile ambacho kilifundishwa juma lililopita. Karibu sana.
Asante sana. Ni mwendelezo kwa kweli, maana yake katika majuma mawili matatu tumekuwa tukitafakari juu ya uzio au fensi ya nyumba aminifu ambayo kwa ujumla ni malezi ya watoto na malezi ya vijana. Na leo tutaendelea kidogo tu hapo pointi chache kuongeza kwamba malezi chanya ya mtoto yanamhitaji mtoto au uwepo wa wazazi ni wa muhimu sana, kuwa karibu na hawa watoto, kwani watajifunza kwa wazazi, watapata maelekezo, watajifunza kwa mama, kwa baba, ili waweze kusonga mbele. Lakini wanahitaji kuwa karibu pia kufundishwa masuala ya Mungu, maana kadiri ya katekisimu ya Kanisa Katoliki, wajibu mkubwa wa kwanza wa wazazi na walezi, tulikumbushana siku ile kwamba ni kuwafundisha watoto, kuwafundisha habari ya neno la Mungu, kuwafundisha elimu ya uzima wa milele, lakini pia na kupata elimu ya hapa duniani ili waweze kupambana na changamoto za hapa duniani. Kadiri ya Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2204 na 2221 hadi 2223. Kwa hiyo tuliona hayo kwamba kwa kweli ni wajibu wetu mkubwa, tukamalizia kwa waraka kwa kitabu cha Mithali sura ya 22 aya 6 kwamba mlee kijana wako, mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hataiacha atakapokuwa mzee. Na leo tutaanza kuona sasa zaidi ya mambo muhimu yanayosaidia kumlea kijana aweze kukua ipasavyo. Basi tutaona pia ni changamoto zipi ambazo wazazi na walezi mbalimbali wanakutana nazo katika kuwalea hawa vijana na hawa watoto katika huu ulimwengu wa leo ambao wanasema ulimwengu tambara bovu. Sasa hili limezidi kuwa bovu kabisa na matobotobo, manake ni shida katika kulea.
Tukimalizia mimi kwa msemo ule kwamba kulea mimba si kazi, kazi kulea mwana. Basi usiondoke, endelea kabisa kuitegea Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako uweze kupata kujuza tunafanya nini katika changamoto ambazo chache ambazo tutazishirikisha katika kipindi hiki. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina Bwana Pasco Maziku, asante sana. Na moja kwa moja sasa ninaomba niamie kwako Bwana Pasco na niamie kwako Bwana Benedict na mkeo Bi Monica Kesi hapo kwa ajili ya kutuanzishia mada yetu kwa siku hii ya changamoto za malezi ya watoto na vijana katika ulimwengu wa leo. Karibu sana Bwana Benedict pamoja na mkeo hapo Bi Monica Kesi.
Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibuni sana.
Asante. Tukianzia kwenye hii swala la changamoto ya malezi kwa sasa hivi, changamoto kubwa inasababishwa na utandawazi. Ukiangalia sasa hivi katika hii mambo ya utandawazi, kadhalika pia watoto katika kipindi cha balehe wanapokuwa na mabadiliko katika miili yao, wanakuwa na mabadiliko ya kifikra pia kimwili. Wakati huo huwa wanajichagulia marafiki, pia wanachagua baadhi ya michezo wanayoipenda, mwonekano, mahusiano na matumizi ya vitu mbalimbali ikiwemo pombe, sigara, madawa ya kulevya. Mambo mengi hayo yanatokana na ushawishi wa makundi. Kwa hiyo ni vyema sana kama wazazi kufahamu marafiki wao, itakuwa ni rahisi kuwadhibiti kutokana na kufahamu marafiki, kwani ukifahamu mienendo ya marafiki zao ni rahisi kujua tabia zao halisi. Na pia changamoto kubwa zaidi ni namna ambavyo wale watoto wengine wanakuwa wako free sana katika kuachiwa hivi vitu kama simu, simu janja au television, kitu ambacho inafanya wawe na idea nyingi ambazo kwa watoto zinakuwa ni mpya, ambazo huwa wanapeana nyakati ambazo wazazi wanakuwa mbali nao wanapokuwa kwenye maeneo yao binafsi. Hiyo ni changamoto moja kubwa sana ambayo inasababisha wazazi kushindwa kuwadhibiti kwa wakati mwingine. Kadhalika, tukiangalia watoto pia, kwa wazazi wale ambao wana nafasi zaidi, unakuta mara nyingi watoto wamewekewa, kuna wafanyakazi wanaowasaidia kwa ajili ya malezi ya watoto. Kwa hiyo unakuta mtoto tangu akitoka shuleni, viatu wanavulia mlangoni, wakiingia ndani nguo wanatupatupa ovyo, chakula wanachagua baadhi ya vyakula. Vyakula vingine akikuta ni chakula fulani kimepikwa, anasema mimi sili, nataka kitu fulani. Na kama wazazi wako karibu, wana afiki yale matakwa ya watoto, yaani wanawafanyia mpango wa chakula mbadala ya kile kilichokuwa kimeandaliwa. Sasa watoto wakikuwa na tabia hiyo, inakuja kuwaletea shida huko mbeleni. Hivyo inabidi wazazi tuwe na msimamo katika malezi, hasa kwa kuangalia uhalisia wa maisha ya sasa na kuwalea katika mambo ambayo yanaendana na maadili ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba ni mkabidhi mwenzangu naye aendelee.
Ya, katika changamoto zilizopo kwa sasa Tunapata shida hasa sisi wazazi kutokana na matukio magumu ambayo yanawapata watoto. Na yanawapata kwa sababu gani? Yanawapata kwa sababu pengine sisi tuko mbali sana nao, na zaidi sana ni waoga kusema. Wanaogopa kusema chochote kwetu, pengine tumekuwa wakali kupita kiasi. Na ukiangalia ule uwazi kwa mtoto anapokuwa mdogo, hata anapoelekea ujanani, kama hayuko wazi akiwa mdogo, ni ngumu sana kusema akiwa katika balehe yake, katika maendeleo yake, hata anapokuwa darasani. Tunapoangalia jinsi ambavyo malezi yanatakiwa yaanze tangu mwanzo, kama tukikosea tu sisi wazazi, ni wazi kwamba watoto wanakosa mwelekeo, na wanapokosa mwelekeo wanashindwa wamwambie nani, wamwamini nani. Na ndio maana ni rahisi sana kwa wale watoto ambao wakipata tu mtu wa kumweleza chochote akawasikiliza, basi huyo anakuwa na urafiki nao, na huyo anaweza akawa sasa ni mzuri au ni mbaya. Mfano mashuleni, watoto wanapokuwa shuleni, kama mwanafunzi akiweza kuwa wazi kwa mwalimu fulani, basi mwanafunzi yule ataenda vizuri, na mwalimu yule akiweza kuchukua hatua, akaita labda wazazi, akashirikisha wazazi, ni rahisi yule mtoto kupata msaada. Lakini wale watoto ambao wanaweza wakasema hili usimwambie hata baba au mama, ninakwambia tu wewe, itategemea huyo mwalimu atalichukulia vipi. Kumbe tujitahidi sana sisi wazazi. Akaita labda wazazi, akashirikisha wazazi, ni rahisi yule mtoto kupata msaada. Lakini wale watoto ambao wanaweza wakasema hili usimwambie hata baba au mama, ninakwambia tu wewe, itategemea huyo mwalimu atalichukulia vipi. Kumbe tujitahidi sana sisi wazazi kuwasaidia watoto ili waweze kukua vizuri, vinginevyo tunawapoteza kabisa. Tujiulize katika tu nafasi zetu, tuko wapi? Tunajali yale ambayo wanatueleza? Watoto darasani wanasinzia. Kwa nini wanasinzia? Wako na njaa. Ni kwa nini hatuwalipii hela ya chakula? Ni kweli kwamba tukishinda nyumbani hatuli chochote, hata kile kiporo kilichoko pale. Kwa hiyo kile cha ambacho mwanafunzi alipaswa kula nyumbani, pelekwa shuleni, mtoto aweze kufuatilia masomo yake vizuri. Maanake matokeo yake yanaweza akafeli baadaye kutokana na kwamba ameshindwa kufuata masomo vizuri kutokana na njaa. Wazazi tuzingatie, tuangalie kile ambacho tunaweza kuwasaidia kwa wakati huu ili waweze kutengeneza maisha yao vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Bwana na ni kushukuru sana Bwana Kesi pamoja na mke wako hapo Bi Monica kwa kuhakikisha kwamba basi msikilizaji naye pia anapata nafasi nzuri kabisa ya kufahamu kile ambacho mmekiandaa kwa siku hii ya leo. Moja kwa moja msikilizaji, ikiwa ndo kwanza unafungulia redio yako hewani, ni kipindi cha Familia Bora, Nyumba Aminifu, na tunaendelea kusonga kwa uzuri kabisa na mada ya changamoto za malezi ya watoto na vijana, changamoto ya malezi ya watoto na vijana katika ulimwengu wa leo. Na moja kwa moja sasa ni wakati wake Bi Sofia Nyanda Mjwahuzi, ili kusudi atupitishe naye walau kwa uchache katika kile ambacho ameking'amua kutokana na mada hii ya siku hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, nashukuru kwa kunipa muda huu.
Karibu sana, karibu sana basi nawe pia upate kutudadavulia walau kwa uchache kidogo kuhusiana na mada ya leo.
Asante sana. Kama nilivyoelewa mada ya leo, mimi kwa upande wangu nimejikita katika maeneo matatu kuhusiana na changamoto za malezi ya watoto na vijana katika ulimwengu wa sasa. Pointi yangu ya kwanza ni mabadiliko katika mfumo wa maisha. Hii inakwenda moja kwa moja na kwamba sasa hivi tuna mwingiliano wa utamaduni, kwamba kuna wale ambao bado wanafuata yale malezi ya zamani, tuseme ya utamaduni wa Kiafrika, lakini kuna mwingiliano pia wa utamaduni wa kigeni. Hiki si kitu kibaya, lakini naona kama wengi wetu tumekichukua kama ndivyo sivyo. Yaani baada ya kuwa kuna mwingiliano huu, Tumethamini sana vile vitu vilivyokuja vya kigeni vingi pasipo kuangalia mazingira yetu yakoje, tukavichukua kama vilivyo. Kumbe tungeenda kwa mtindo huu kwamba yale mazuri tuyachukue, yale ambayo hayaendani na mazingira yetu tuwaachie wao, tungekwenda vizuri. Lakini matokeo yake imekuwa kwamba sasa hivi watoto wetu tumewapa sana uhuru na wao wamejua wako huru. Ndio maana hata mzazi saa nyingine unakuta unashindwa hata kumcontrol mtoto wako, yaani unaona kabisa hiki anakifanya ni kibaya, lakini kwa sababu unajua atalia au nitamuumiza, unasema bora nimwache yeye amue kile anachokitaka. Na ndio unatukuta tunapelekeshwa hivyo, mtoto hataki kula kitu hiki, basi acha, usilie, nitakupa kitu kingine, nataka hiki, nataka hiki. Mtoto baadaye anakuwa, tunakuza kizazi cha watoto ambao wanakuja kuwa ni wabinafsi, wanakuwa bila kuangalia wazazi wao wanatumia kiasi gani kuwahudumia wao, au wana uwezo, yani hawajali uwezo wa wazazi, hawajali hali ya wazazi, wanachojali wao ni mimi nipate, mimi nipate, mimi nipate. Hiki ni kizazi ambacho hata kwa baadaye tukija kukikuza, tunaweza tukakuta tunakuza watu ambao ni wenye tamaa sana, watajiingiza kwenye mambo ya ajabu ili kufulfill hayo mahitaji yao, au pengine hata tunapata watu ambao ni mafisadi na wala rushwa wakubwa, kwa sababu wamekuwa tumewakuza na ule moyo wa kuangalia cha kwake kwanza, cha kwake kwanza, pasipo kuangalia mazingira ya wazazi au watu wengine. Hilo ni moja. Lakini kitu cha pili ni maendeleo ya sayansi na teknolojia. Wazazi tumeacha misingi yetu ya imani. Ukisoma Isaya 54 inatuambia mstari wa 13 unasema, na watoto wako watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa kubwa. Angalia sisi, je, tunampa Mungu afundishe watoto wetu? Hapana. Kama tutamchanganya Mungu ni kwa kiasi kidogo, lakini mara nyingi tunatumia akili yetu kinyume na mithali inayosema mtumaini Bwana kwa nguvu zako zote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Tunategemeaje akili zetu sisi? Ni vile tunakwenda kugugo. Siku hizi tunalea watoto wetu kwa Google. Mtoto akionyesha tabia ya kulialia sana, tunaingia Google. Mtoto akionyesha hivi, fanya hiki na hiki mtoto, lakini haturudi kumuuliza Mungu. Ukisoma Isaya hiyo hiyo anasema Mungu amemuumba kila mtu kwa kusudi lake mwenyewe. Je, tujiulize sisi wazazi wa Kikristo leo hii, mtoto wangu anapofanya kitu kibaya au tabia imeshindikana, narudi kumuuliza Mungu kwamba je, Mungu, hili ndio kusudi ambalo umemuumba huyu mwanangu afanye hivi? Je, natafuta ushirika na Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu ili amwandae mtoto wangu kabla sijaongea naye niweze kumfundisha kwa kirahisi zaidi, aweze kuyaweka akilini yale anayomfundisha. Ukiangalia kwa makini utakuta hiki kitu hatuna wazazi wengi, na ndio maana tunapata sana changamoto katika malezi ya watoto wetu. Watoto wetu sasa hivi wako wazi katika mitandao, hata usipompa wewe simu nyumbani, akienda shuleni atakutana nazo, akienda mafundisho anaweza akakutana na wengine wanazo. Yaani hatuwezi kuzuia kwa kiasi kikubwa, au sio tu simu, hata vipindi vya ma TV, saa nyingine kwenye maredio, miziki inayopigwa wanapita wanasikia, kwenye magari au maeneo wanaoenda kutembea, tunapeleka kwenye matembezi wanayasikia. Je, sisi tuna play part gani katika kuhakikisha hao watoto wetu tunawalinda ipasavyo? Ni wazi kabisa kwa sasa hatuwezi kuzuia mazingira yote ambayo mtoto anaweza akamwathiri asiyapate yale mafundisho au asiyaweke moyoni yale mafundisho tunayomfundisha, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tukasimama na ile na Isaya 54:13, watoto wangu watafundishwa na Bwana. Tukikua kiimani tukamwita Bwana, Bwana atawalinda, atatembea nao kokote waliko, na kile tunachotaka kuwawekea moyoni watoto wetu watakipata. Lakini kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia yametuingia sana, tunajikuta tunaondoka hata kwenye mipaka ya neno la Mungu, tunaanza kulea watoto kwa kufuata maelekezo tunayopata kwenye mitandao bila kujua yametoka kwa nani na yana nia gani na kama yanafaa kwa mazingira yetu. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo wazazi wengi sasa hivi tunakutana nayo. Lakini kitu kingine pia ambacho kimebadilika ni kwamba sasa hivi mtoto hachukuliwi kama ni mtoto wa jamii kama zamani. Zamani wakati tunakuwa au mama zetu wanakuwa, mtoto alikuwa anaweza kuadhibiwa hata na jirani, lakini sasa hivi nenda kampige mtoto wa mtu uone.
Au hata mwalimu akampiga mtoto wa mtu uone. Walimu wengi wanapata shida, na ukifika hata ukienda kumwambia mwalimu, naomba kaa naye kwa karibu, wewe akikosea mchape, anakwambia hapana, sisi shuleni kwetu hatuchapi watoto. Sisemi ni shule zote, ni baadhi ya shule, lakini binafsi nishawahi kukutana na hiyo comment. Sasa unaona kabisa jukumu la kumlea mtoto si tena la community kama zamani au la jamii, ameachiwa mzazi kama mzazi amlee mtoto wake. Leo hii mtoto unaweza ukakuta anafanya vitu vya ajabu huko au anapotea, hatumwambii, tunamwacha aendelee. Ni kwa sababu gani? Ule umoja na upendo wa kijamii haupo tena. Lakini pia sisi wenyewe wazazi tumeshakuwa corrupted kwenye mawazo, tunaona kwamba mtoto wangu hawezi kumgusa, utamwonea, utamfanya nini? Lakini ukisoma Yoshua bin Sira sura ya 30 mstari wa 12 unasema uinamishe shingo yake, I mean shingo ya mtoto wake. Hapo mwanzoni alisema ni mtoto. Uinamishe shingo ya mtoto wako maadamu yu kijana, umpige mbavuni wakati wa utoto wake, ili asije akawa mkaidi akakuacha, ikawamo huzuni moyoni mwako. Basi umrudi mwanao na kujitahidi kwa ajili yake, ushupavu wake usije ukakuchukiza. Kwa hiyo ni agizo kabisa la Mungu kwamba tunapaswa kuwarudi watoto wetu. Kurudi hapa haipaswi tu kupiga kwa vipigo na nini, lakini tuhakikishe kama wazazi tuna play part yetu kwa watoto, kuhakikisha mtoto kila ulichorithisha na wazazi wako kilichochema mpe na mtoto wako, kwa sababu kinafaa. Kisingekuwa kinafaa, leo hii wewe usingefika hapo ulipo. Utasema sawa, sitamlea mtoto wangu kama nilivyolelewa mimi, ni malezi mabaya. Lakini hayo malezi no matter ni mabaya ni mazuri, yamekufikisha hapo wewe ulipo leo, na ukapata pia ukapata kazi na ulimjua Mungu na hukufa. Kwa nini haya malezi tusiyahamishe kwenda kwa watoto wetu na wao na wao wakayapata ikawa faida yao baadaye? Labda kwa kumalizia hapo, Yoshua 30, Yoshua bin Sira 30 hiyo mstari wa 4 anasema hivi: babaye yu afa, ila imekuwa kana kwamba hakufa, kwa maana ameacha nyuma yake mtu aliye kama yeye katika maisha yake, alimuona na kumfurahia. Pia hapo alipofariki hakusikitika. Aliacha nyuma yake mtu wa kuwalipiza kisasi adui zake, tena mtu wa kuwalipa rafiki zake hisani yao. Kumbe tunapowalea watoto wetu vizuri, Yoshua bin Sira anatuambia hata tukiwa tunaelekea umauti au kufa, tutapumzika kwa amani kwamba tumeshaacha mtu tumemwandaa, atajisimamia, atawalipa wahisani yangu walio mema, na kama ni maadui zangu atawalipa stahili yao. Kwa hiyo anachotaka kutuambia tu ni kwamba hapa tunapomlea mtoto katika njia ipasayo, hata sisi kwetu inatupa amani, ni fahari, lakini hata tunapokufa hatufi na wasiwasi. Kwa hiyo ndugu wapendwa wasikilizaji, ya kwangu kwa leo ni hayo tu, kwamba kikubwa turudi katika imani yetu ile ya mwanzo tulioipokea, tuliolelewa na wazazi wetu. Mazingira ya sasa yasitubadilishe, tuchukue yaliyo mema, lakini cha msingi tumtangulize Mungu katika kila jambo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Bi Sofia Nyanda Mujwahuzi, Mungu nakubariki sana kwa kuchangia kwa uzuri kabisa hapa siku hii ya leo. Na moja kwa moja basi kijiti hiki ninaomba nikipasishe kwake Katekista Gabriel Jimu pamoja na mkewe pale, ili na wao pia basi wapate nafasi ya kutushirikisha kwa uzuri katika kile ambacho na wao wameona yafaa, basi msikilizaji akipate kutoka katika mada ya siku ya leo. Moja kwa moja basi ninaamini kwa uzuri Katekista Gabriel Jimu pamoja na mkeo hapo mnanipata kwa uzuri kabisa. Naomba niwaalike. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Karibuni sana.
Amina. Basi napenda kuendeleza mada katika watoto na vijana. Kumbe tunaona katika malezi, kama sisi wazazi wengi wana maumivu sana kwa ajili ya watoto, pale watoto ambapo wanakuwa sio wasikivu, ambapo wanakuwa hawafuati yale ambao wazazi wanahitaji katika mafundisho. Kwa tunaona hata watoto wanasikiliza sana marafiki na ushauri wa marafiki.
Kwa hiyo unajikuta kwamba kijana au mtoto anabezi sana kwa marafiki kuliko kusikiliza sauti za wazazi. Kwa hiyo unakuta wazazi wanakuwa na maumivu mengi sana moyoni, na inafikia hatua hata kuwatamkia maneno magumu, hata laana baadaye ya baraka. Lakini matokeo yake wazazi wanapokuwa na maumivu, kwa hiyo tunaona kwamba hata watoto nao mzazi anapomtamkia basi naye mtoto anayapokea, anaona kama baba au mama hanipendi. Kwa hiyo inakuwa kwamba ni naye mtoto anakuwa na maumivu. Lakini yote haya kwa sababu tumeshaacha maadili ya kwetu, tumehamia katika maadili ya nchi za wageni, na tunaona katika hali hata kwenye mambo ya televisheni, video, tunaona watoto ndiko wanakokita sana kwa ajili ya mambo ya kizungu. Kwa maadili ya Kitanzania au ya Kiafrika yamehama. Kwa tunaona kwamba watoto wanaona kufuata mambo ya kizungu ni kama ndio kisasa. Ndio maana tunaambulia sasa kupata watoto wenye kuvaa nguo za kubana, masuruali milegezo. Kwa yote haya yanatokana kwa sababu wamepata mitindo ya kizungu. Tunaona hata wasanii, ambapo kwa upande mwingine kwa unakuta watoto wakimuona msanii katika mavazi aliyoyavaa, kwa yote yale tunaona kwamba watoto wanafurahia, na unakuta kesho yake watoto wanatoka na miondoko ya mavazi ya namna hiyo na kuelekea kufuata mambo ya kidunia. Tunaona dhambi kubwa kupitia zote ni watoto ni sisi wazazi kuto kufuata maadili ya kwetu ambayo tumefundishwa tukiwa na sisi tumelelewa kwa namna hiyo, na tukaingia na sisi kwenye mambo ya kidunia. Tufanye tumaini la kumtegemea sana Mungu na kurudi kuwarudisha vijana katika hali ya utume ya Ukristo, ambapo tuna changamoto kubwa sana kwa sababu watoto wameshikilia sana mambo ya mitandao, na unakuta watoto wanajua mitandao kuliko sisi wazazi. Wanafanya mambo makubwa wanaoyaona ni makubwa, sisi ambao tunaona kama ni aibu, watoto wenyewe yote wanayajua. Kwa unakuta hata mambo ya mahusiano, kwa unamuonea mtoto aibu kumwambia masuala ya mahusiano kwamba hili jambo linaweza linakuletea madhara. Sisi tunaona ni aibu, lakini kumbe akienda kwa rafiki yake masuala yote ya ngono anayajua, mahusiano yote anayajua, lakini sisi tukikaa nao tunaona kama haya nikimwambia mtoto ni masuala ya aibu. Na ni kweli wakati sisi tukilelewa tulikuwa tunaona tunaheshimu sana na wazazi, anapokuambia kweli anaogopa kukuambia kulingana na mazingira, lakini saa hizi utandawazi umeshatawala sana, na ambao ndio ambao umesababisha kwamba tufikie hali hiyo. Basi wazazi turekebishe pale palipokuwa pabaya na kuokoa jamii na taifa letu la kesho. Vijana wa siku hizi hawana adabu wala heshima. Ni maneno ambayo yanasikika mara mara nyingi kwa ajili ya wazazi wakilalamika. Ni malalamiko ambayo yamekuwa kwa kila familia, lakini sheria inayosema waheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani, maana yake uhusiano wa wazazi na watoto ni jambo la asili, ishara, uwazi na upendo, vyote vinatakiwa. Tukirudi katika hali ya asili, ndio ambayo tunaona kwamba inakuwa ni upendo, inaonyesha ambayo sasa ile hali ya asili ndio ambayo sasa tumeshaikwepa kama wazazi. Watoto ndio wanaendelea kufuatilia mambo ya kisayansi sahizi, na kwenye elimu nakuta huko mashuleni bado wanafundishwa ni mambo makubwa, kwa sababu kulingana na mazingira. Ni jambo ambalo linahitaji sana tumsihi sana Mungu atuongoze, atupe hekima na tupate kuwashauri watoto na vijana ili waendelee kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu. Na hata mashuleni, hata kama na upande wa serikali, hata kama inatusaidia zaidi hata kudhibiti, kama tunaona unakuta vijana wanaona au wasanii wanavuta sigara hadharani, naigiza, naonyesha vitu ambavyo yani vyote vinaonekana kwamba hata kijana anapoona anaona ni kama ndio sehemu ya maisha. Sasa yote ile na watoto wanaona kama ni fahari, anaona ni msanii mkubwa, anaonyesha vitu, anaonyesha hivyo vitu kwao, anaona kama ndio fashion, lakini kumbe baadaye mafundisho yale yanaenda, mtoto naye anaanza kufanya majaribio ya kuvuta kama ni sigara, ndio wanaingia mpaka kwenye bangi kulingana na mazingira, kwa sababu tumeacha utamaduni, wanafuata wasanii jinsi maisha wanaoyafanya. Kwa hiyo unakuta saa hizi asilimia kubwa wazazi wengi tuna maumivu kwa ajili ya watoto, na watoto wanaona kwamba wazazi hawafai. Yote hayo nao wazazi wanakuwa na maumivu. Sasa mzazi anaposimama katika hali yake na kuongoza, mtoto naye anaanza kumuona baba hafai. Lakini kumbe tumrejee Mungu ili tuweze kufaulu kuwalea watoto katika hali ya kiutamaduni wa kwetu wa Kitanzania. Basi nimuunganishe na mke wangu, nawe basi aendeleze mada. Asante.
Kumbe maadili inatakiwa tuanze sisi wazazi au watu wazima, kwa sababu mtoto unapokuja kugundua kuwa hana maadili ni pale anapotenda mambo mabaya, unachoongea hasikii, hakuelewi, ndipo tunagundua kuwa hana maadili mtoto au kijana. Kwa wakati mwingine tunaweza tukasema sisi watu wazima ndio chanzo cha kukosa watoto maadili. Unakuta unaongea kitu, mtoto amekaa hapo ambacho hakimpendezi, anawaza kuwa kumbe ndivyo ilivyo. Kwa unapokuja kumuonya au kumkataza, anaanza kuwaza, mbona yeye anafanya hivi, mbona yule alifanya hivi. Kumbe ni jambo ambalo inatakiwa sisi watu wazima tuanze nayo, ndipo tuwakanye watoto wetu waweze kuwa na heshima, waweze kuwa na maadili kulingana na sisi tunayoyafanya. Ni vigumu sana kumfundisha mtoto au kijana maadili wakati mimi mwenyewe sijayafanya, lakini anapokuja kunielewa ni pale ambapo mimi nachokitenda ni kizuri na kiongea ni kizuri, ndipo atakaponielewa. Na anapofanya mabaya mazuri hawezi kugundua kuwa labda kuna mabaya. Inabidi afanye yale yaliyo mazuri kulingana na mimi ninayoyafanya. Asante.
Asante sana Katekista Gabriel Jim pamoja na mkeo hapo, ambao basi mmehakikisha kwamba nasi pia tunapata kulifahamu ili darasa ambalo mmeliandaa kwa siku hii ya leo. Na sasa moja kwa moja naomba niamie kwako Katekista Castro Matimla, ili kusudi na wewe pia upate kutujuza mawili matatu juu ya kile ambacho umekiandaa katika mada ya siku hii ya leo. Bwana Katekista Castro Matimla, karibu sana. Karibu sana.
Asante sana, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu Martin Joseph hapo studio.
Milele amina. Karibu sana Castro Matimla.
Asante ndugu, katika mada yetu ya leo ambayo tumeiweka hapa katika wakati huu wa familia takatifu ni malezi ya watoto vijana katika ulimwengu wa leo. Hiyo inaanzia ndani ya familia. Wapo wazazi ambao wanawatenga watoto kwa kusema kwamba huyu mtoto ni wa mama na huyu mtoto ni wa baba. Na ukija kuangalia kwenye familia nyingi, mtoto wa kike akifanya kosa, baba anamwambia mke wake, mwangalie mtoto wako tabia anazozifanya sizitaki.
Sasa inaonekanika kwamba kuna utengano kati ya baba na mama, na hiyo ndiyo ambayo inayopelekea kwamba kuna tofauti kubwa katika malezi ndani ya familia. Mzazi mnapokuwa pamoja, wazazi baba na mama katika nyumba, mnajenga familia yenye ubora kuanzia ndani na nje. Lakini ukisema huyu mtoto wa baba, huyu mtoto wa mama, hapa bado hamjatengeneza familia iliyo bora. Na ndio maana familia zetu na vijana wetu wa sasa wanaangamia kupitia malezi ya wazazi kutokea nyumbani na kuwaacha watoto huru katika masuala ya utandawazi. Hivyo tunaambiwa katika waraka wa Mtakatifu Paulo kwa Galatia ile sura ya 6 mstari wa 2, mchukuliane mizigo na kutimiza hivyo sheria ya Kristo. Mnachukuliana mizigo, ninyi wote ni kitu kimoja. Usimwachie mtu mmoja mzigo, usimwachie mwenzako afanye hiki afanye hiki. Na ndio maana mnasema familia iliyo bora ni baba na mama. Hakuna familia ambayo ipo katika mfumo tofauti. Lakini pia kuna watu ambao wanalea watoto ambayo wa ndugu zake, jamaa na marafiki wanakuja, wanawaweka watoto katika mazingira tofauti na yalivyo. Wakitoka vijijini wakija mijini, wanawafanyisha mambo ambayo ya kidunia zaidi kuliko mambo ya kuboresha katika familia. Hivyo Mungu anatuambia tujiweke tayari kila wakati kudumisha imani, kudumisha mila za wazazi wetu wa mwanzo. Walikuwa wanatufundishaje? Walikuwa wanatuelekezaje? Haya mambo yote ya sasa ni ya kupita. Na kama tunafahamu mambo haya ni ya kupita, lazima tujitafakari kabla ya kutenda. Watoto wetu wa leo wanaangamia kwa kuwaweka huru na kufuata mambo ya utandawazi pasipo kufuata mambo ya kimungu. Na ndio maana Yoshua bin Sira ile sura ya 16 mstari wa kwanza anatuambia, usitamani kuwa na watoto wengi wasiofaa, wala usifurahie wana wasiomcha Mungu. Hata wakizaa usiwafurahie, isipokuwa ni watu wamchao Bwana. Hivyo wengi wanafurahia kuwa na familia, lakini sio familia bora. Unatamani kuwa na watoto wengi, lakini huwaweki kwenye maadili. Hivyo ndugu unayenisikiliza wa Radio Maria Tanzania, pamoja na wapenzi wote ambao tuko pamoja katika wakati huu wa nyumba aminifu, lazima tujiweke pamoja ili tuweke imara misingi ya nyumba aminifu, imara ya kuwalea watoto wetu na vijana wa sasa wanaoangamia katika tamaduni za sasa ambazo hasa ni masuala ya kiteknolojia, utandawazi. Lakini kuna mambo 7 ambayo yanayoweza kutufanya tuachane na mambo ya utandawazi. Jambo la kwanza, watu warudi kwenye misingi ya kimungu. Jambo la pili, watu wafanye toba, wamrudie Mungu. Jambo la tatu, watu waachane na fikra au mgandamano na wajiepushe na uovu wa kufikiri. Jambo la nne, watu watambue kuwa si kila king'aacho ni dhahabu. Jambo la tano, watu wawe na utayari wa kukataa tamaa za kimwili, mali, pesa, vyeo na utajiri. Jambo la sita, wazazi na walezi watimize wajibu unaowapasa kuwa walezi. Na jambo la saba, watu waepuke kuwa watumwa wa utandawazi. Hivyo vitu tukivifuata, lazima tutakuwa katika maadili na misingi ambayo Mungu anatuelekeza tuweze kuishi, na familia zetu lazima ziwe bora, zenye kusifika siku zote za maisha yetu. Mpendo unayenisikiliza katika wakati huu, ukiwa baba, ukiwa mama, ukiwa mjomba, ukiwa shangazi, ukiwa bibi, ukiwa babu, tengeneza familia iliyo bora ili nawe uweze kupata mafanikio ya baadaye. Huwezi kupata mafanikio bila kuwa na mtaji, na huwezi ukaanzisha biashara bila kuwa na plani ya biashara. Ili uweze kuwa na familia bora, lazima uanze katika ndani ya nyumba yako. Uwalee watoto vile ipasavyo, utunze familia yako kadiri ya matunzo ya imani yako iliyopo. Wapeleke watoto jumuiani, kanisani, lakini pia wao wanatafakari maandiko matakatifu na kuyajua nini maana ya maandiko katika Biblia, katekisimu na vitabu vingine katika kanisa Katoliki pia wawe wanafuata. Nawashukuruni sana kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu hiki, na tuendelee kuwa pamoja ili tuweze kudumisha familia takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Katekista Castro Matimla, Mungu na akubariki sana nawe kwa udadavuzi wako wa kina kabisa huu juu ya mada ya siku hii ya leo. Msikilizaji, moja kwa moja sasa tunaelekea upande ule wa maswali pamoja na majibu. Wewe popote pale ulipo, hapo ulipo, ni wakati wako sasa. Kama utakuwa na swali, maoni, chochote kile ambacho ungetamani kuuliza hapa studio, unatumia namba 0222771734, 0222771734, lakini pia ujumbe mfupi unatuma kupitia namba 0734 069967, 0734 069967. Mada yetu ya siku hii ya leo, changamoto za malezi ya watoto na vijana katika ulimwengu wa leo. Kupitia ujumbe mfupi anasema tumsifu Yesu Kristu. Kwanza nashukuru kwa kipindi Familia Bora, Nyumba Aminifu. Tuwalee watoto wetu katika misingi ya imani yetu na mila zetu za Kiafrika ili wakue na kutambua Mwenyezi Mungu na kuheshimu jamii tunayoishi. Na Joseph Martin Maduko kutoka kigango cha Nyamalele, parokia teule Mtakatifu Francisco Xavier Nkome, jimbo Katoliki Geita. Ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Haya, moja kwa moja kwenye laini ya simu. Hello, hello, hello. Haya, asante. Namba ni 0222771734, 0222771734. Ujumbe mfupi ni 0734069967, 0734069967. Basi ninasoma swali lako hapo, lakini pia ninapokea simu yako hapa studio. Karibu. Anasema Mapendo John Rogers kutoka jimbo Katoliki Moshi, na furahi sana kipindi na hongereni kwa utume. Mungu awabariki. Haya, asante kwa wewe pia kushiriki kwa maoni yako mazuri kabisa hayo. Anasema tumsifu Yesu Kristu, kipindi kinafundisha vyema. Erasto kutoka parokia ya Mlafu pale. Anasema anaitwa Eric kutoka Mabila, yeye anashukuru na anasema tuko pamoja. Kwenye laini ya simu, halo, halo. Haya, moja kwa moja basi, tukiwa tunaendelea kupokea maoni na maswali ambayo wasikilizaji wanauliza hapa studio, naomba nielekee moja kwa moja kwake Bwana George Mapunda pale, pengine ana lolote naye la kuzungumzia kuhusiana na hiki ambacho kiko mezani kwa siku hii ya leo na kupokea hizi pongezi za wasikilizaji kuhusiana na kipindi cha Familia Bora Nyumba Aminifu. Bwana George Mapunda, naamini unanisikia kwa uzuri hapo ulipo. Mr. George.
Sikia vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Lakini kabla sijaja kwako hapo, pia na huyu kuna mwingine, kuna pongezi nyingine hapa, anasema tumsifu Yesu Kristo. Anaitwa Emmanuel kutoka parokia Mtakatifu Yosefu Igoma, jimbo kuu Katoliki Mbeya. Anasema tuko pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Anasema tumsifu Yesu Kristo kutoka Sumbawanga. Mungu aendelee kutujalia moyo wa kuwalea watoto wetu. Mungu awabariki hapo studio. Anaitwa Jafeti kutoka pale Songea. Huyu mwingine anasema anaitwa, anashukuru sana kwa mafundisho mazuri ya familia bora nyumba aminifu. Tumsifu Yesu Kristo. Sixbert Makenga, Jimbo Katoliki Mahenge, anasema zamani kulikuwa na vipindi vya dini mashuleni, lakini miaka hii hakuna. Je, viongozi wa dini ifanyaje hilo? Yameuliza hapa kwa uzuri kabisa. Anasema tumsifu Yesu Kristo, Mama Maria sikie akipenda kipindi kizuri, kwani nimejifunza mengi sana yaliyozungumzwa. Yeye ni kutoka pale Isimani. Bwana George, karibu sana. Kuna swali moja pia, maoni ni mengi sana ya wasikilizaji. Karibu.
Asante sana, asante sana. Nimesema kuna swali moja sijalisikia hilo swali, unaweza ukalirudia? Samahani.
Asante sana. Swali ambalo limeulizwa, huyu anasema shuleni kulikuwa na vipindi vya dini mwanzoni, lakini miaka hii je, miaka hii hakuna tena vipindi vya dini. Je, hili ninyi kama miongoni mwa wale watu ambao wanazungumzia elimu ya malezi na makuzi familia, je, mnalizungumziaje?
Nashukuru sana kwa hilo swali zuri. Ni swali la msikilizaji wetu na inategemeana na mazingira. Kusema ule kweli, kwa parokia ambazo nazijua, ambazo nimewahi kuwa na kwa mwongozo wa kanisa mpaka sasa na serikali, vipindi vya dini mashuleni bado vipo, na kila parokia paroko anahusika katika pamoja na makatekista katika kuratibu mafundisho katika hizo shule mbalimbali. Changamoto kubwa inawezekana mazingira yaliyoko msikilizaji wetu, inawezekana labda ni mapungufu ya watendaji. Tunajua mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Inawezekana ni sehemu ambapo kuna yuko Kigangoni, labda ni mbali na parokiani, na hivyo baadhi za huduma zinakuwa ni pungufu katika maeneo hayo. Lakini nitaki kumhakikishia tu kwa mwongozo wa serikali na shughuli zetu za kanisa Katoliki, sisi kama kanisa bado tunafanya hizo huduma katika shule mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Bwana George Mapunda, na pongezi pia naamini za wasikilizaji nyingi sana zimetolewa hapa na zinaendelea kutiririka kwa ajili ya kipindi cha siku hii ya leo. Naamini kwa niaba ya wana kipindi cha Familia Bora Nyumba ya Aminifu mmezipokea uzuri kabisa.
Asante sana, tunazipokea zote.
Shukrani sana. Basi nikitazama muda wetu sio rafiki sana na umekwisha kututupa mkono, naomba moja kwa moja basi nirejee kwake Bi Monica Kesi pale ili kusudi hatuhitimishie kipindi chetu kwa sala kwa siku hii ya leo. Bi Monica, ninaamini ya kwamba unanisikia vizuri sana. Karibu basi utuhitimishie kipindi kwa sala, kwa sababu muda wetu sio rafiki tena. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo, sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana Mungu, tunakushukuru kwa upendo wako, tunakushukuru kwa ajili ya watu wote ambao wamechangia katika kipindi hiki. Tunakushukuru kwa kipindi cha malezi kwa watoto, na leo tulikuwa tunaangalia changamoto ambazo zinawasumbua na kuwatatiza watoto wetu. Tunakusihi kwa huruma yako, watoto wetu wapo popote, ukawalinde, ukawatunze, ukawaimarishe katika kukua kiroho, kimwili na kiakili. Utusaidie na sisi wazazi tuweze kuwasaidia katika malezi haya, tukiwa karibu nao, ili tuweze kuwasaidia wanapopata changamoto mbalimbali katika maisha, na zaidi sana tuwaelekeze namna ya kutumia mitandao hii ya kijamii pamoja na utandawazi kwa ujumla katika kukuza imani na kuimarisha imani Katoliki katika maisha yao, na wasikuache hata mara moja. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Bi Mrs. Case, Mungu na kubariki sana kwa kuhitimishia kipindi kwa sala. Basi niseme asante sana kwa timu nzima ya wanafamilia bora nyumba aminifu. Mungu awabariki sana.
Amina.
Shukrani sana, asanteni sana. Na msikilizaji wa Redio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na wa Redio Mshirika, Redio Mbiu sauti ya Faraja kutoka pale Kagera. Na ndivyo ambavyo basi tunahitimisha kipindi chetu cha Familia Bora Nyumba Aminifu kwa siku hii ya leo. Tulikuwa na mada ya changamoto za malezi ya watoto na vijana katika ulimwengu wa leo. Tulikuwa naye Bi Vumilia Mastana, mke wa Katekista Castor Matimla kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam. Tulikuwa naye Bwana Pasco Maziku, tulikuwa naye Bwana Benedict na mkewe Bi Monica Kesi, lakini pia tulikuwa naye Bi Sofia Nyanda, tulikuwa naye Katekista Gabriel Jimu na mkewe, lakini pia tulikuwa na ndugu George Mapunda. Wote hawa jopo zima hili limefanikisha kwamba kipindi cha Familia Bora Nyumba Aminifu kinakufikia hapo ulipo wewe msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Kwa niaba yao, mimi ni Martin Joseph. La mwisho ambalo ninasema ya kwamba amani ya Mwenyezi Mungu na iendelee kuwa pamoja nawe hapo ulipo. Kwa heri.